Kama mnavyofahamu kwamba rushwa ni adui wa maendeleo, rushwa ni adui wa haki. Kwa mantiki hiyo, bila kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi nchini, serikali haitotekeleza ipasavyo ahadi zake kwa wananchi, hususan suala zima la kuwaletea wananchi maendeleo. Pale ambapo rushwa imekithiri, serikali haikusanyi mapato ya kutosha, na kama serikali haikusanyi mapato ya kutosha, inaipunguzia serikali uwezo wa kuwahudumia wananchi katika huduma za jamii kama shule, elimu, afya, maji, ulinzi na kadhalika. Ndugu washiriki, sote tunatambua kwamba vitendo vya rushwa ni chanzo mojawapo cha ajali barabarani na madhara mengine kiuchumi na kijamii nchini. Kwa upande wa kijamii, ajali za barabarani zinasababisha majeraha, ulemavu na hata vifo. Aidha, kwa upande wa kiuchumi, serikali imekuwa ikitumia gharama kubwa kuwahudumia wahanga wa ajali na kurekebisha miundombinu iliyoharibiwa. Kwa msingi huo, kampeni ya Utatu tunayoizindua leo inatarajiwa kuimarisha juhudi za kudhibiti vitendo vya rushwa barabarani. Pia nimeelezwa kuwa uzinduzi wa kampeni ya Utatu utaenda sanjari na uzinduzi wa matumizi ya mfumo wa teknolojia unaoitwa TAKUKURU application. Mfumo huu unamwezesha mwananchi kukusanya taarifa na matukio ya vitendo vya rushwa kwa kutumia simu ya mkononi na kuyawasilisha TAKUKURU au Jeshi la Polisi ili wahusika wachukue. Naomba niwaombe wananchi kwa upande wenu kutenda haki kwa kutoa taarifa za ukweli zinazojitosheleza. Tusitumie fursa hii kuzusha au kukomoa wasimamizi wa sheria za barabarani tuliokwaruzana nao pengine katika shughuli zetu za kila siku. Ndugu washiriki, tunahitaji ushiriki wa kila mmoja wetu. Tunataka kila mmoja wetu awe na ujasiri wa kutoa taarifa ya vitendo vya rushwa atakavyokutana navyo pindi anapotumia barabara. Kama nilivyoeleza hapo awali, kampeni hii inalenga kuvunja kimya kuhusu vitendo vya rushwa vinavyotendeka barabarani. Napenda kuwasihi viongozi, watumishi, wafanyabiashara, watumiaji barabara na wananchi wote kwa ujumla kutumia njia hii rahisi kuibua vitendo vya rushwa ili TAKUKURU na Jeshi la Polisi kwa pamoja wavichunguze na kuchukua hatua stahiki za kisheria au kinidhamu haraka kwa wanaohusika. Aidha, naomba tuendelee tuishi na kauli mbiu ya kampeni hii isemayo kwa usalama wetu, kataa rushwa barabarani kwa maendeleo ya Tanzania. Baada ya kusema hayo, sasa naomba kutamka kwamba kampeni ya Utatu na mfumo wa TAKUKURU application vilivyoandaliwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Jeshi la Polisi pamoja na wadau